Kwenye analysis ya leo katika kuifocus next episode nitakuwa na concept 4 ambapo unatakiwa kunisikiliza kwa makini hapa mwanzo ili uweze kuadapt concept ambazo tutakwenda kuzichambua. Sikitu alipoahidiwa kupewa pesa na mzee wa kaya halafu wamalizane kwa huduma ya ngono, mumewe na Sikitu alikaripia swala hilo vikali sana, si ndio? Na amepewa siku chache sana, kama sikosei haivuki moja, wahame katika pango ambalo wamepangishiwa na mkewe kama wasipolipa kodi. Swali ni je, kama Matula angekuwa alishamsaidia mume wa Sikitu, leo hii mkewe angenyanyasika hivyo? And second question katika hii concept, kama pesa ikakosekana na muda wa kufungasha vilivyokuwa vya kwao unakaribia, Sikitu ataliafiki wazo la mzee mwenye kaya au itakuwaje katika kujikwamua? And the second concept, mpaka imefika situation Aisha anashangaa huyu Matula ni mwanaume au ni mwanamke? Nina hakika kuwa kwa kuwa amempenda au tuseme amependa pesa kutoka kwa Matula na si mapenzi ya dhati ambayo mpenzi wake Kiulizo alikuwa akimpea, basi hapa nje ambapo baba wa Matula na mama wa Aisha wamekaa patakuwa pazito punde Aisha akitoka ndani. Nitakwambia kwa nini. And concept ya tatu, Pastor Chiko yupo pending, yani mguu kushoto mguu kulia, aidha akubali kuwa mkubwa mwenye miujiza mingi na makanisa kibao, au awe mdogo mwenye ukuu wa Mungu ndani yake. Then concept ya nne, Mgaya kaota ndoto na hakuna ndoto isiyokuwa na majibu. Siku zote ndoto ni bayana ya matukio ambayo yanaweza kutokea au yatakuja kutokea. So lazima hii ndoto ina jawabu ndani yake, na kipindi Mgaya anatoka hapa sebuleni kujiandaa kwenda kazini kwake, ametikisa kichwa, ishara ya kuwa kuna plani akonayo kwa head ambayo huenda ikafanikisha kumtoa kafara mtoto. Je, ataweza kwa huu moto ambao mkewe anao? Nafikiri umeziona hizi concept kwa namna gani ambavyo zinaufunua ubongo na kuanza kupata concept za muhimu sana. So karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, halafu nikupitishe kwenye concepts hizo nne ili tuifocus next episode. Tukianza na concept ya kwanza, kwa situation ambayo Aisha ameiona mpaka ameshangaa, hey, huyu mwanaume mbona simuelewi, ni kama ni mtu wa system hivi. Sasa kama atatoka nje, nina hakika atakapokuwa anazungumza na mama yake atajaribu kumweleza situation ambayo ameiona, ama hawezi kujaribu kumweleza kwa sababu ndio stara ya mwanamke ambayo anapaswa kuwa nayo. Of course hapa ndani ameulizwa na Matula, utakuwa tayari kunivumilia kwa kipindi kigumu? Utatunza siri za ndoa? Ni maswali statistic, ni maswali stahiki tunasema, kwa sababu yana mlengo mzuri kwenye ndoa, lakini majuto na mateso ambayo ataenda kuyapata huko kwenye hiyo ndoa kama atakubali mapema hivi, lazima kimrambe. Na ili kunoge, lazima aende kwenye hiyo ndoa ili watu wajifunze zaidi, kwa sababu akisema hapa mwanzo akatae haitakuwa possible, na maumivu ambayo Kiulizo anayapata ni maumivu stahiki ambayo yanapaswa kurejereshwa kwenye jamii ili watu wajifunze zaidi. Sasa kwa sababu Matula ameshatoka ndani amekuja nje, atamwambia mzee pamoja na mama yake na Aisha kwamba tumeshazungumza, kila kitu kipo sawa na mipango iendelee. Na wakati huo Aisha atakuja kuonekana mwenye tabasamu la kinafiki kwa mama yake, na hata kama ndoa itafungwa, kwa sababu mazingira aliyoyaona kwa mume wake mtarajiwa ni moto. Sijui kama concept imekaa kwa head hapo. Yes. Then tukija kwenye concept kuhusu Sikitu, hapa binafsi nimewaza mambo mawili ambayo huenda kwenye next episode yanaweza kutokea, because huu ni uchambuzi, kwamba Kama Matula akaja kwa mume wake na Aisha au wakakutana na akamsaidia tayari akaanza kupata zile fedha, yes, before kesho, maana yake atakuwa na wasaa mzuri wa kumlipia fedha, amini kumpatia fedha mzee mwenye nyumba ili usumbufu usiendelee, na yatakuwa ni malipuko ya ghafla yenye pesa za haraka. Otherwise Matula atamsaidia jamaa as friend kwanza katika kumwandaa kwenda kwenye mission ambayo anahitaji kumpeleka. So itakuwa ni possible katika hiyo situation ya kwanza. Lakini katika situation ya pili inawezekana kama ikatokea pesa zikakosekana, huyu Sikitu akaenda kutekeleza adhma ya mzee mwenye nyumba au mzee wa kaya ya kuweza kulala naye ili kujikwamua katika hali ambayo anaipitia. La sivyo wakubaliane na matokeo ya kuhama hapo nyumbani. Swali ni je, watakwenda wapi na hawana pesa? Nadhani mpaka hapo hizo concept tatu ukiziunganisha unapata mwanga kwamba inawezekana ikawa hivi lakini ikawa hivi. Wacha tuone next episode inakuja na matokeo gani. Then tukija kwenye concept ya tatu, Pastor Chiko yupo pending still now, hajui aende wapi. Clam ukilinganisha yale matukio ambayo amekuja nayo pale nyumbani ya kumfokea pastor kwa kile ambacho amekifanya kwa mama yake, na kama Pastor Chiko atakuwa ametake action ya kufikiri mara mbili mara tatu kwamba huyu Clam si ndio yule ambaye alikuja nyumbani pale na akaanza kumfokea mama yake kwa huduma ambayo nimempatia, naamini kunifokea mimi juu ya mama yake kwa huduma ambayo nimempea, na inaonekana kama ni huduma mbaya mbele ya nini? Mbele ya macho yake. Hiyo ina maana gani? Kwa hiyo anaweza akaunganisha dots, akajua na kile ambacho ameahidiwa na kuona Clam yawezekana ni mtu wa masuala ya kichawi. Yes. Sasa hapo yeye kama Pastor Chiko atakuwa ni mtu ambaye tunasema mwamuzi wa mwisho, yani mtu mwenye kipenga. Je, apulize kusema yes ama atulie ili mpira uendelee? Na kwa jinsi ambavyo Pastor Chiko anaonekana kuwa ni mtu mwenye uimara kwenye masuala ya Mungu, anapaswa abaki hivi hivi kama jinsi ambavyo director pamoja na mwandishi wa script amempatia segment yake. Yani hapa watu wanaweza kujifunza zaidi na kuibalance story. Unajua kukiwa na uchawi halafu kukiwa kuna Mungu na Mungu akawa anashinda zaidi, kunakuwa kuna balance ya story kwamba yes, haya mambo kwa Mungu yanawezekana. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanaweza wakaokolewa, wakaokoka na kila kitu kikakaa vizuri, si ndio jamani? Yes. So Pastor Chiko tuna expect kwamba hawezi kukubali mkataba ambao Clam amemwomba aweze kupata. Tukimalizia concept ya nne, Mgaya ameota ndoto, na ndoto nishasema, kama kuna watu tofauti tofauti ambao wanafuatilia uchambuzi wa hii series pamoja na series nyingine ambazo huwa nachambua, mara kadhaa nimekuwa nikisema ndoto ni bayana ya matokeo ambayo yanakuja na yale ambayo yanatarajiwa kutokea, si ndio? Kwa hiyo hii ndoto ni moja kati ya kitu ambacho ni possible kutokea. Lazima Mgaya atashinda tu ili kutokee vita kati yake na mkewe. Sasa sijajua atashinda kwa namna gani, as amesha notice kitu cha kufanya alipokuwa hapa sebuleni, na kwenye concept mwanzoni pale nimekuchambulia kidogo nikasema kwamba tazama yake namna ambavyo alikuwa akimtazama mtoto na jinsi ambavyo ametikisa kichwa ni kama kuna kitu ameelewa. Sasa huenda kuna trick au kuna technique ambayo ameiandaa ya kuweza kuja kunyofoa uhai wa mtoto na kutimiza azma yake. Moto wa mke wake ni mzito, yani inaonekana anafahamu zaidi hata kuliko mume wake. Itakuwaje? Mambo ni matamu sana. By the way, ni kupitisha kwenye baadhi ya mambo ya msingi sana. Even tunatazama series tuna enjoy, lakini kuna mambo ya kujifunza ndani yake. Nimependa ujio wa Pastor Chiko, na nilisema kwenye previous analysis kwamba mama yake na Clam ni mtu wa Mungu, huenda akamtumia Mungu akapona. Ni kweli Pastor Chiko ametumika na amepona. Hii ni moja kati ya delivery nzuri ya ujumbe kwenye jamii kwamba palipo na uchawi Mungu anaweza akafanya. Vazi siku zote wanasema kama huamini Mungu yupo, basi fanye hivi, jiulize kwa nini mchawi anamwogopa Mungu. Sio kama nielewa eh? Yes, haya. Sasa kuzungumza masuala ya kidini hapa.
Cha msingi ni kujifunza kwamba tunaweza tukajinasua kwenye mambo mazito kwa umoja ulionao, kwa umoja tulionao, tuseme hivyo, ili kuweza kujipatia maisha salama mbele ya Mungu. Kwa hiyo kama kuna watu ambao wanajihusisha, achaneni na hayo mambo. Maswala ya kafara ni mazito mno. Tunaona kwenye hii series mambo ambavyo yanatokea. Then sijafurahishwa na situation ya Mr. Bridge Matula, kwa maana ya mtu wa system. Nadhani kuna vijana wengi wanajifunza na natamani kuona ili jambo linazidi kuwa na ukatazo kwenye jamii, kwa sababu vijana huwa wanaona kama ni easy, lakini inafika wakati mpaka ndoa zinawashinda, wanakosa heshima ya kuitwa mume, wanakosa heshima kwenye jamii, wanakosa heshima kwenye sehemu mbalimbali, hata kwenye taasisi, kwa sababu wanakuwa na tabia ambazo hazifai. So Mr. Mabrich, Matula ni mtu wa system. Sasa hiki kitendo bana, hebu tukiache. Tukija kwenye upande wa mzee wa kaya, haya mambo yapo kwenye jamii. Vijana ambao wanapanga alafu wanakosa pesa, wazee wenye nyumba baadhi huwa wanafanya vitendo kama hivi na ni prohibited sana. Tunapaswa kuvikataza kwa sababu sio haki. Mnaweza mkakaa sebuleni mkazungumza kwamba mzee, mimi sina pesa, lakini mwezi ujao nikipata fedha nakupatia, si ndio? Lakini kwanza kumuhonga mwanamke pesa ili umtamani kingono umtafune sio vizuri. Haya mambo yapo, sio kwamba yanaigizwa eti tuone tu tufurahi. No, yapo kwenye jamii na ndio maana wanaoigiza ni binadamu. Binafsi nisiwe na mengi sana ya kuzungumza. Nafikiri mpaka hapo nimeweza kuanalyze matukio ambayo yapo na kuweza kukupatia ABC kuhusu next episode, what will come. So make sure na like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, see you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.